Breez Online TV, the world comes to you.
Mwanza oye! Mwanza oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, meza kuu itifaki imezingatiwa. Unasikia minong'ono huku nyuma wananiita dokta. Siku uliopewa wewe heshima pale Dodoma, niliamua na mimi kujiita Dokta Msukuma. Na ni kwa maneno machache tu. Mheshimiwa Rais, kwa nini naitumia hii nafasi? Kwa sababu pia Mheshimiwa Spika yuko hapa. Nimejaribu kusoma vitabu vingi vya watafiti, nikaona thamani ya wasomi. Watafiti wengi wanapewa uprofesa, wanapewa udaktari na wanakuwa bize na mambo yao. Nikajaribu kuangalia msomi gani ambaye amekuwa bize na mambo yake baada ya kufanya utafiti, lakini pia akawa bize na wanyonge. Nikagundua ni wewe. Kwa hiyo na mimi nikaamua kujiita Dr. Msukuma. Kwa sababu pia niliposoma vitabu vile sikuona maprofesa na watafiti walipoona mtu ambaye ana elimu ya kawaida naye anaweza kupewa heshima fulani kwenye jamii, sikuona. Lakini kwa heshima unayotupa Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wako tunajivunia kuwepo, na ndio maana na mimi najiita Dr. Msukuma. Mheshimiwa Rais, nakosa maneno matamu ya kukwambia. Amezungumza Mzee Pinda juzi kwenye neki, tumeona. Amezungumza mkuu wangu wa mkoa, tumeona. Lakini wewe ni Msukuma. Sisi Wasukuma huwa tuna adhabu. Tukikupa kazi ukiikataa, unaijua adhabu ya Kisukuma. Tutizopumura sana bangi bakumana kibi. Lakini Mheshimiwa Rais, niseme juzi ulifanya kazi nzuri sana kwenye sherehe ya uhuru, kualika na vyama mbalimbali, na sisi tulikuwepo pale. Siku nyingine watu kama hao ukiwapa nafasi, mwishoni na sisi tupe nafasi tumalizie. Hakuna demokrasia, hakuna usuluhishi kwenye starehe. Usuluhishi tuanzie kwenye kukagua miradi na waikubali. Usuluhishi tuanzie kupitisha pesa kule bungeni, wanakataa. Leo yakija mambo mazuri unawapa nafasi, wananiga tai, wanatupotezea muda. Na ndio maana kule bungeni tunawaita vilaza. La mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wanajimbo langu tunakushukuru sana. Tumepata halmashauri. Sasa halmashauri ya Geita iko Nzera, na katika mkoa mzima wa Geita sehemu ambayo hujaenda, pamoja na kwamba 100% ya ahadi zako ulizoahidi wakati ukipiga kampeni zote zimeshakamilika. Ninakuomba, wanataka tu wakuone. Tafuta kasiku kamoja, hebu chomoka kidogo, njoo wakuone, wana machache ya kuzungumza. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwanza oye!
Asante sana, asante sana. Makofi mengi sana kwa Msukuma, mbunge wa Geita Vijijini. Hongera sana ndugu yangu. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge Angeline Mabula na Stanislaus Mabula wana majukumu mengine ya kibunge na hivyo niwaombe radhi, lakini tunaye hapa mawe matatu. Mheshimiwa Charles Kitwanga, mimi naomba nikupe dakika 2 tu, Mheshimiwa Rais ameridhia, na wewe usalimu kidogo tu. Mheshimiwa Kitwanga, karibu sana. Kitwanga oye! Magufuli oye! Amefunikwa.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimepewa dakika 2 lakini nilikuwa na mambo mazito kama 18. Basi nitaishia na mawili. La kwanza, Mheshimiwa Rais, tukupongeze na tukushukuru sana kwa jinsi unavyofanya kazi na kuitendea haki nchi hii na Watanzania. Leo hii tunapokea ndege, lakini ndege haitapandwa na hao wananchi wa kawaida.
Lakini hawa wananchi wa kawaida watapata pesa za kununua Panadol, kupata maji, jinsi ambavyo ndege hii itakapokuwa ikiruka na kuleta watalii kutoka nchi za nje na kuwatoa Dar es Salaam kufika hapa kwenda Serengeti. Utalii. Utalii ndiyo sekta inayoingiza pesa za kigeni nyingi kuliko sekta yoyote kwa sasa. Kwa 2018-19 bilioni 2.9, sio shilingi, dola, ziliingizwa na utalii. Na huu utalii utapanuka zaidi na kupata pesa nyingi zaidi kama tutakuwa na ndege zetu, jambo ambalo tulilisahau. Mheshimiwa Rais, tunapanua uwanja huu halafu watu wanasema eti unajenga Chato. Leo hii ndege hii ikishindwa kutua hapa, uwanja wa Chato haupo, itaenda wapi? Watu hawana akili. Hawajui kwamba uwanja kama Chato ambao mimi ninavyowaza kwa sababu ya utalii, ili usiitwe Chato uitwe uwanja wa Burigi. Na huu wa Mwanza kwa sababu ya utalii ikiwezekana uitwe Serengeti. Na tunavyozidi kupanua hapa, Mheshimiwa Rais, nilikuwa namuona waziri wa ujenzi, tusijenge viwanja vikubwa kule Serengeti. Tujenge viwanja vya ndege za kati ili mazalio ya nyumbu yaendelee kuwa upande wa Tanzania. Sasa hivi nyumbu ndio wanazaliana. Mwezi wa 8 na wa 9 wataanza kuhama kuelekea Kenya, baadaye watarudi. Hiki ndio kivutio kikubwa CNN wanakisema. Lakini tukishajenga hapa uwanja wetu tukauimarisha, tukijenga barabara nzuri kutoka Mwanza mpaka Bunda, leni mbili zinakwenda hivi, leni mbili zinakuja hivi, watu watatoka hapa, hawatatumia saa 1.5, itakuwa ni saa 1, kwa sababu magari, madereva hawatakuwa wanatazamana upande huu na upande huu, atanyosha ameangalia mbele. Kwa jinsi unavyoangalia na kuona mbali, na uhakika hilo nimelidokeza, wewe utalitekeleza. Mheshimiwa Rais, ulivyo na maono ya mbali, Mwanza hii tusiiangalie tu namna ilivyo. Barabara inayotoka mjini, na kwa vile tutakuwa na barabara mbili kutoka hapa mpaka huku kuelekea kule Bunda, tukifika pale Kisesa tuongeze barabara mbili upande huu kwenda huku mpaka Kigongo Feri pale unapoweka daraja, ili watu wanaokimbia, unaona sasa watu wabaya wana huwezi kuwakosa. Tayari naambiwa niondoke. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Charles Kitwanga, mbunge. Umemaliza Mheshimiwa mawe matatu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwenye mkutano huu kuna mtu mmoja anajiita Magufuli, nimeambiwa yupo hapa. Kama utaridhia Mheshimiwa Rais, mimi nitamruhusu akusalimu au asalimu wananchi, lakini kabla yake naomba nimkaribishe diwani wa kata hii ya Ilemela ambaye sisi hapa ni wageni wako, Mheshimiwa Kalenzi. Naomba tafadhali popote ulipo Una dakika yako moja angalau uje uwasalimu wananchi. Na wakati huo huo Tot Band naomba mtuandalie ile sebene tamu kabisa ile Magufuli kiboko yao, muipige vizuri sasa. Au sio? Leo nataka nipige.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.